Wananchi waliopata maafa ya nyumba zao kuezuliwa na mvua iliyoambatana na upepo wilayani Handeni mkoani Tanga Februari 7 wameiomba serikali na wadau kuendelea kuwasaidia. Akiongea kwa niaba ya wananchi kwenye ziara ya mbunge wa jimbo hilo John Sallu ya kutembelea waathirika hao, diwani wa kata ya Misima Hassan Mbezi amesema zipo kaya zinahitaji msaada, hivyo wadau wajitokeze.
Waathirika ambao wameathirika zaidi ni kama kaya nne ambazo nyumba zimeenda kabisa na majengo ya taasisi ndio ambayo sasa hivi tunaombea waheshimiwa wabunge hawa waweze kuwafanyia upembuzi ili aweze kupewa misaada zaidi. Na kuna mtoto yule ambaye ameshapata ajali anaendelea vizuri.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo la Handeni Vijijini John Sallu amesema ofisi yake kupitia mfuko wa jimbo itatoa msaada wa ukarabati wa taasisi za umma, huku utaratibu wa kuwasaidia wananchi nao ukiendelea.
Kwa wananchi kuna misaada ya michango binafsi, lakini vile vile kama halmashauri tunakaa kwa pamoja, na mimi nitaangalia kwenye vyanzo vya mfuko wa jimbo kuhakikisha huduma za kitaasisi zinarudi haraka iwezekanavyo.
Akielezea taasisi za shule zilizoharibika, kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya Handeni Sambuli Hatibu amesema shule mbili zimeharibika na wanafunzi wamehamishiwa madarasa mengine.
Hapa tulipo ni sekondari ya Kiva, ni moja katika sekondari za halmashauri ya wilaya ya Handeni, lakini tumepata janga la madarasa kuezuliwa na upepo. Lakini hata hivyo sio hapa tu shule ya sekondari Kiva, lakini shule ya msingi Kwedibangala ambayo iko pembeni mwa shule hii nayo vyoo vimeuzuliwa na upepo. Kwa sasa wanafunzi wamehamishwa kwenye madarasa mengine.
Akiwa kwenye ziara ya kamati ya ulinzi na usalama na siasa kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, afisa tarafa Sindeni Sijaona Bugufi amewataka viongozi wa kata na vijiji kuhakikisha wanapata taarifa sahihi za wananchi kutokana na tukio hilo.
Tumeshaelekeza kwa maana kamati ya maafa kwenye ngazi ya kata na kuweza kukaa kufanya ile tathmini ya ujumla na kuleta kwenye kamati ya maafa ngazi ya wilaya. Jumla ya nyumba zimekuwa 32 mpaka sasa hivi, kwa maana kwenye kata hii ni nyumba 10 za wananchi ambazo zimepata athari ukichanganya pamoja na maeneo ya umma, kwa maana ofisi ya kijiji pamoja na gara la kijiji. Kwa hiyo ni athari kubwa.
Julai 7 majira ya jioni ilitokea mvua iliyoambatana na upepo ambapo iliezua nyumba zaidi ya 30, shule na taasisi nyingine katika kata ya Kiva na Misima wilayani Handeni. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.